Tutakuwa ni watu ambao hatuna akili. Kauli, hata wewe tu usipokuwa na kauli nzuri kwenye maisha yako unaishi vibaya sana na watu.
Unajua
Wanasema uwe una akiba ya maneno.
Mimi nachosema ni sahihi. Kama kuna mtu ataona nimekosea, lakini mimi naamini silaha kubwa iliyotumika leo kwenye upande wa Yanga ni kauli.
Ni kujimaliza, wana Simba mlijimaliza.
Yaani tulijimaliza sana kuanzia kwenye msemaji, wachezaji tulijimwaga yani. Na ndio maana wametuadhibu, na ndio maana ukiangalia Aziz Ki kafunga goli, Pacome kafunga goli, Msonda kafunga goli, Max kafunga goli. Kwa nini? Maana yake tulijimaliza. Kwa vile vitu ambavyo tulijimaliza navyo, watu wamechukua vile vipande wamewatumia
wamesukuma.
Wamemaliza.
Hiyo yote ni kazi ya Haji Sunday
kwamba ishini nao.
Leo tunaona Pillar Objectives limegoma.
Manara. Limegoma kweli kwa sababu wachezaji wa Yanga walikuja na hasira. Tulikuwa tunajua Robertinho ndo ana hasira, lakini Yanga walikuja na hasira. Kiukweli kabisa mimi imeniuma kwa sababu wametuaibisha. Kutufunga 5 sisi sawa na KMC. Hizi ni dharau. Wametudharau, wametufunga goli 5. Ina maana wale wana uwezo wa kumfunga National Ahli wakija hapa. Umeona? Wametufunga si 5. Wewe Tanzania au Afrika Simba inazungumzika, Simba ni klabu kubwa.
Wakati umetoka kucheza mashindano ya AFL na Al Ahly.
Tena sema kwa vinanio mashindano makubwa yaliyoanzishwa mpaka rais wa soka alikuwepo hapa. Leo tunakuja kufungwa 5. Hivi wakisikia hata marais watasema hii Yanga ni timu gani? Hii Yanga ni kina nani? Yanga amejijengea kitu kikubwa, lakini sisi mwanzo tulizungumza Yanga iko bora. Yanga iko bora, Yanga wako vizuri, umeona? Wana wachezaji wanajituma, sio wachezaji wanaojituma unaweza ukahesabia si watatu, si wangapi. Hawajitumi wachezaji wengine, si natuma, umeona? Awali ya yote wameweza kutuadhibu kutokana na vitu tulikuwa tunaviongea. Kwa sababu haiwezekani kina Kapombe wanashinda mbele. Nyuma hapo unamwachia, unamjua kabisa Pacome ni mchezaji wa kubadilisha matokeo muda wote. Pacome, mtu yoyote ukimwambia Pacome mchezaji gani, anasema Pacome ni mchezaji mzuri. Pacome anajua kucheza mpira. Pacome leo amecheza mpira, ameonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza sehemu yoyote. Pacome ni yule ambaye amepaka rangi Yanga upya. Sasa hivi Yanga kokote utakapopita sasa hivi unakuta posti ya Yanga. Yanga wakipeperusha bendera yao unasema yes, bendera ya Yanga imepeperuka. Umeona? Sisi hatuna namna, tumekubali matokeo, tumefungwa. Hatuwezi kusema labda tunakataa matokeo, tumefungwa.
Nanunua Simba mbovu.
Na tukikaa vibaya ubingwa tunaweza tukapoteza. Kwa staili ya kuruhusu magoli tunaweza tukapoteza. Hii yote imeruhusiwa na kuruhusu magoli.
Kwa mara ya kwanza Simba imeruhusu goli 10 na ngapi?
Na nilisema 10 zimefika na nilisema tunavyoruhusu magoli hivi, tukija tukikutana na timu ambayo inaweza kufunga.
10.
Unajua mfumo wanaotumia Yanga ndio maana wameweza kufunga. Wanatumia mfumo ambao mara ya mwisho niliona Argentina, timu ya taifa, wanatumia ule mfumo. Wanatumia viungo kufunga yale magoli. Magoli yanatokea katikati, unaona kabisa hili goli linaenda kufungwa. Unaona, yani mtu anasema kabisa lile goli linaenda kufungwa. Wanatumia katikati. Mabeki wakijimaliza, mpira unarudi nyuma, kamba. Leo Manula ni kipa mzuri sana. Wewe usimuona magoli mengi aliokoa. Wewe unasema kuna kipa mwingine anaweza kuokoa magoli kama aliokoa Manula.
Ukiambiwa utoe comment leo kwa Manula utasema nini?
Manula ni kipa mzuri, amejitahidi ila wamemwangusha wachezaji wa ndani, ila Manula ni bonge moja la kipa. Nampa namba 1 Tanzania, Manula. Kwa Tanzania yetu namba 1, hana mpinzani. Mipira mingi katoa. Ingekuwa sio Manula leo kakaa kipa wetu mwingine, angekaa si yule mzungu Ayubu 10.
Kwa nini 10?
Mabunduki yalikuwa yanapigwa pale, wale wenyewe wamecheza kwa kuhofia Manula ndio yuko golini, hata tukipiga ovyo ovyo hatuwezi kufunga. Umeona?
Lakini mara mwisho mlicheza mkiwa na Ali Salim na mkashinda. Pengine leo uliona kuna advantage yoyote ya Ali Salim kuwepo?
Hata angekuwepo Ali Salim bado. Ali Salim ndio yule anadaka na kutema. Umeona Manula alivyodaka leo? Ali Salim asingeweza kuzuia hivi. Zingekuwa nyingi tungezioga. Hao walipanga kutuaibisha. Na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa tano. Leo tarehe 5, si ndio hivyo? Tulijitamba tarehe 5, goli 5 tunawafunga. Hai imerudi kwetu tarehe 5 tumefungwa 5. Wameenda na kalenda. Kwenye ligi mara ya tatu wanashinda Hamsa. Wasingepoteza na EF huko. Walikuwa wako mbali. Tungesema msimu huu tunawaachia ubingwa.
Lakini saizi mbio za ubingwa bado.
Ambio za ubingwa bado, ligi bado mbichi. Tumuombe Mungu. Sasa hivi tunaomba Mungu kwenye timu yetu. Hatuwezi kusema tutashinda tuna 100%. Tunaomba Mungu. Kwa hivi tunavyoenda, tunaomba Mungu. Tuna Azam, tuna Namungo. Tukikaa vibaya hapa, oho, tuna Mashujaa. Mashujaa sasa hivi kidogo wanaruhusu magoli.
Mashujaa nyumbani kule.
Wanaruhusu sana magoli. Mashujaa hawezi kukompea na Simba, ila kuna Azam na Namungo.
Nyumbani kwao.
Hizo ndo timu kubwa ambazo tunaona zipo mbele yetu. Zinaweza zikatuadhibu. Tukiendelea kuruhusu magoli hivi, wao watakuja na advantage. Mbona Yanga kamfunga 5?
Na Mungu atakuja, mbona Yanga si tufunga goli moja? Umeona? Atakuja timu nyingine, mbona Yanga tumecheza naye hivi? Mbona Simba kafungwa 5? Watakuja tufananisha sisi na KMC au sisi na JKT iliyopanda daraja. Hizi ni dharau, wametufanyia dharau.
Tumalize na hapa kaka, unafikiri sehemu gani wamewawini zaidi?
Kwanza Yanga alituwini kimbinu. Unajua tangu msemaji wetu anafanya press aliwahi kusema kwamba Yanga ana wachezaji wenye kasi, wachezaji wenye spidi na wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi dakika yoyote. Ushaelewa? Na hichi ndo kimetokea. Ushaelewa vizuri. Unajua Simba tatizo letu kubwa ni backline. Inaruhusu sana magoli. Na backline inaruhusu magoli kwa nini? Mfumo wa Robertinho ni mgumu, mfumo wa kutumia ma wing backs kuwa kama mawinga unapunguza namba ya kuzuia nyuma. Ukiangalia Chemaloni na Inonga wana aina moja ya uchezaji, wote wanasukuma mipira mbele. Ushaelewa? Kwa ukiangalia kuna baadhi ya game ambazo baadhi ya magoli hapa tumefungwa, unamwona Max yuko peke yake anachagua engo, yani apige wapi? Ukiuza ile namba za Shomari Kapombe, Shomari Kapombe yuko wapi? Shomari Kapombe yuko juu kule. Pumzi ya wale wachezaji wawili Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kupanda na kushuka hamna tena.
Unaweza ukaona mchezo ambao wameucheza leo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ni yule ambao unajirudia tena ule wa Al Ahly. Walikuwa wanaondoka sana, yani hawaonani, tuseme beki ya kushoto na kulia.
Ile beki Simba ishakatika. Wale jamaa ni wachezaji wetu wazuri, washafanya makubwa mengi. Ni wakati wa kuwapumzisha sasa. Kwamba jamani na nyie pumzikeni, tuwape nafasi vijana wengine waoneshe walichonacho. Kuwang'ang'ania wale tutadhalilishwa sana. Simba tunaenda kwenye mashindano makubwa sasa. Tunaenda kwenye klabu bingwa na tayari timu zinazokuja kupambana na sisi zishagundua uchochoro ni ule. Kwa tutaadhibiwa, tutafungwa mpaka basi. Na mimi nachogundua kingine, shida ni kocha. Kocha mfumo anaochezesha wa kutumia wale jamaa wapande, pumzi ya kupanda kushuka hawana.
Kwa mimi nataka nikwambie, wiki nzima nilikuwa nahisi nacheza na Dodoma Jiji, nilikuwa sina pressure. Kikosi changu nakiamini, nilikuwa siogopi hata kidogo, ndio maana nimevaa jezi.
Jessica, waambie sisi tunamsubiri ile hali.
Yes
JKT
Watuambie kabisa, watuambie kabisa.
JKT wakati anakula tano walisema kaonewa, umenelewa? Na yeye kala tano, ila nawaambia wanapotoa rekodi ya vilabu bora barani Afrika sio kama akili hawana, umenelewa?
Naam. Naam.
Sio kama akili hawana, wale ni watu wenye akili timamu.
Naam.
Leo Pacome, namuomba Mama Samia awaambie uhamiaji, Pacome aondoke nchi hii, ataua watu.
Ataua.
Jessica, baada ya kufunga bao la kwanza wanasawazisha. Presha yako ilikuwaje jukwani?
Nilikuwa sina pressure, nilikuwa nauza kuku hapa, nikawa naambia tulieni hawa wetu leo wote, nikawa naambia tulieni hawa
Haikudumu lile la kwanza.
Wetu.
wetu, kwa sababu tulishaona kocha wenu alipomtoa Kibu tu karibu kila kitu.
Aliumia. Mlimuumiza ndio kuona mechi imeishia pale.
Yaani pale tukasema tunapiga hadi 10.
Mkandaji yule.
Hadi 10.
Zilikuwa zinaongezeka.
Leo tulikuwa hadi 10 zilikuwa zinaongezeka. Mgeni rasmi leo kweli ametufunga, lakini heshima wameiona. Mpira Yanga umechezwa. Watani waongee, Yanga ina mpira. Yaani bila hivi sio hivi.
Tunachukua tena.
Mtani.